Tumbatu. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dkt. Ali Mohamed Shein amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itahakikisha inawaondolea shida wananchi ili waweze kuishi maisha bora. Tupate taarifa zaidi. Amefika katika wilaya ndogo Tumbatu, mkoa wa Kaskazini Unguja kwa kutumia boti ndogo. Wakazi wa Tumbatu kwa muda mrefu wamekuwa wakilalamikia shida ya uwepo wa gati ndogo na usafiri wa uhakika wa kufika katika kisiwa hicho. Amezindua gati ambayo ilikuwa kilio cha muda mrefu cha wakazi wa kisiwa hicho baada ya wazo la ujenzi wa gati kutolewa karibu miaka 15 iliyopita. Zaidi ya shilingi milioni 328 zimetumika kukamilisha mradi huo, ukiwahakikishia wakazi wa Tumbatu usalama wao kwa kutumia usafiri wa baharini.
Hili ni muhimu sana, ni kwa ajili ya kuendeleza usafiri wetu wakati kama huu wa kaskazi zaidi wa Urusi mpaka manahodha wa kwenda tena, lakini sasa kwa nahodha mwingia tu moja kwa moja. Haya ndio tuliyokusudia tuyafanye kwa ajili ya kurahisisha usafiri baina hapa na Mkokotoni. Tumbatu oye! Ni jambo la maendeleo. Hili halikuwepo kabla, sasa lipo, na hiyo ndio maana ya maendeleo. Maendeleo maana yake kufanya mambo ya kimsingi kwa ajili ya manufaa ya watu, na yale mambo ambayo hayakuwepo yawepo, ili wapate watu nuru ya maisha yao.
Akizindua mradi wa maji safi na salama, hatua inayowahakikishia Tumbatu ubora wa afya kutokana na huduma hiyo waliokuwa wakikosa kwa muda mrefu. Akizungumza na wakazi wa kisiwa hicho, Dkt. Shein amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imejipanga katika kuondosha shida za wananchi na kutekeleza kwa vitendo ahadi ilizoahidi kwa wananchi. Amesema pamoja na kukamilika kwa mradi wa gati na maji safi na salama, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imejiandaa kukamilisha mradi wa boti ya wagonjwa pamoja na ujenzi wa kituo kikubwa cha afya unaotarajiwa kuanza mapema mwaka 2016.
Kubwa huu mradi ni wetu, ni kwa ajili ya wananchi wa kisiwa cha Tumbatu wote, Wajongowe, Wagomani, Wakichangani, wote. Na kazi yetu kubwa ni kuutunza mradi wetu ili utusaidie sisi wa leo na wengi, Mungu akijalia, wa baadaye. Kuyatunza maji haya, tusiyafanyie fujo wala israfu, kuyamwaga ovyo.
Kwa nyakati tofauti wakizungumza na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dkt. Ali Mohamed Shein, wazee wa Tumbatu wameelezea kufurahishwa kwao na jinsi serikali katika awamu ya saba inavyofanya kazi kwa ufanisi. Wamesema pamoja na kukamilika kwa mradi hiyo, wameiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuimarisha ulinzi katika kisiwa hicho ili kuisaidia ulinzi wa raia na mali zao. Mapema mwakilishi wa jimbo la Tumbatu Mheshimiwa Haji Omar Kheri amewataka wakazi wa kisiwa hicho kudumisha mshikamano na ushirikiano katika kutunza miradi na rasilimali za serikali na kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa kuwaletea maendeleo wananchi wake katika kisiwa hicho.
Ni kushukuru kwa dhati kabisa, hasa kwa mchango wako mkubwa ambao umeutoa wa hizi fedha ambazo zinakamilisha mradi huu, na nadhani si vibaya kuzitaja, milioni 328 umezitoa wewe Mheshimiwa Rais ili kukamilisha ahadi yako, lakini kutimiza ahadi ya ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Nikiripoti ni Hamisi Wali, ZBC.